Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, siku ya jana ilikuwa ni siku ya kumbukumbu ya kuzaliwa ya kwake Haji Manara. Alikuwa na anafanya ile birthday party yake pale Mlimani City, ambapo alialika watu wengi sana, ndugu jamaa na marafiki wa kwake. Anasema kwamba kwenye nali yake ile anasema nitataka watu wachache lakini klaski na wazito. Unaona bwana kwamba alitaka awe na watu wachache, ajumuike na watu wachache klaski lakini pia ni wazito, yani kimfuko wako vizuri. Mtu kama Diamond Platnumz mfukoni uko vizuri kweli kweli, pamoja na matajiri wengine ambao walikuwa pale pia, watu wa Yanga na nini kwa hao mfukoni wako vizuri kweli kweli. Sasa ukiachilia mbali na hivyo, ni kwamba tunafahamu siku ya jana aliweza kutuahidi kwamba bwana aliweza kutuahidi siku ya juzi kwamba itakapofika siku ya birthday yake atazungumza mambo mengi sana yaliyoko kifuani mwake na kifua kitafunguka. Atazungumza mambo mengi yaliyoko kifuani mwake na kifua kitafunguka. Watu wakapigia mstari kwamba bwana siku hiyo Haji Manara atazungumza kuhusu RUSHAYNA, ilikuwa kwa vipi mpaka wakaachana, mbaya ni nani, nini nini, unajua zile. Lakini Haji Manara alizungumza kwa ufupi sana kuhusiana na hicho kitu. Yeye alisema hivi:
Ushawahi kuona siku unaoa ndo siku unaotamani kuacha?
Ambayo ikoje hiyo?
Yaani unatoka kuoa, unaenda unafika tu hotelini unasema subhanallah, nimekwisha. Alafu unawaangalia kina Hersi, unawaangalia kina Diamond, unamwangalia Mzee Sande, unamwangalia mama, unaangalia jamii. Sie uko mitandaoni ni kama kuliko chumvi. Na hasa kipindi hiki ndiko nasema nitatukanwa huyu, yani siwezi. Kwa hiyo nikawa navumilia mpaka mambo ya kisheitani. Nikisema ya kisheitani nimeyafunika. Yaani nimefunika hivyo. Kwa hiyo subira. Lakini hata kama nimevumilia, siku na Mwenyezi Mungu basi tumwachie yeye. Wewe unang'ang'ania swali hilo hilo hapo hapo, unatoa mileage vipi?
So hivyo ndivyo alivyoweza kuzungumza kwamba bwana, ushagawahi kuoa alafu siku ya kuoa ile ile unatamani kuacha. Anasema alipofika hotelini alishusha pumzi alafu akasema nimefanya nini hiki? Yaani ametoka kwenye ndoa pale, anafika hotelini anasema nimefanya nini hiki? Nimefanya nini? Anasema mbona nitatukanwa sana.
Sishawahi kutokea. Ushawahi kuona siku unaoa ndo siku unaotamani kuacha?
Ambayo ikoje hiyo?
Yaani unatoka kuoa, unaenda unafika tu hotelini unasema subhanallah, nimekwisha.
Unaona bwana, kwa hiyo ametoka kuoa, lakini ndo hivyo alipofika tu hotelini akasema Mungu wangu, nimekwisha, nimekwisha, nimeingia katika mtego ambao kiukweli hapa kuchomoka itakuwa sasa. Kama ndo hivyo, mbona sasa sasa kama aliona kabisa siku ile ile ya kwanza kwamba bwana nimebugi, mbona alimpenda sana sasa? Mbona alimpenda sana sasa mpaka kuzimia, mpaka kufanyeje, kumnunulia yale mazawadi, kumfanyeje yoyote kweli. Ni kwamba aligundua toka siku ya kwanza kwamba hapa nimeingia choo cha kike, alafu bado akaendelea kumpenda. Haji Manara. Acha nikusomee comment huyu hapa, anasema kwamba ila Manara maisha kwenye ndoa asinge kwamba ila Manara maisha ya ndoa kwamba asigeuze kama anaongelea mpira. Kwa sababu kwamba maneno ya mkosaji hayo na huo mdomo wako. Kwa sababu kwamba hapo kwenye mambo ya kishwetan usikute RUSHAYNA alikuwa lazimishwa kwamba usikute RUSHAYNA alikuwa akilazimisha kutoka nyuma ya maumbile. Sasa kwamba ina maana siku aliyomjua tu kwamba siku aliyomjua na akamuoa siku hiyo hiyo Siku kwamba ina maana siku aliyomjua na akamuoa siku hiyo hiyo. Kama sio muongo yeye pia ni ana matatizo. Anasema kwamba alioacha huko nyuma, je, nini kilitokea? Shida ni nini? Yakaja akasema kwamba hajui sie wanawake kwa kuficha makucha zetu, kwa kuficha kucha zetu huenda bado kumuoa ndo anaanza kupata adhabu. Okay, kwamba huyu hapa anasema wanawake kwa kuficha makucha. So huyu hapa anasema Haji Manara huenda baada ya kuwa amemuoa ndo akafichua makosa makucha, alafu akaona du, mbona hapa nimeingia kwenye adhabu. Akaja akasema ukiachwa chika kwanza huna hadhi ya kumiliki pisi kali kama ile mzee. Anasema huyo bado ni mdogo sana, atakudhalilisha tu. Akaja akasema bado unaweweseka huyo, kwa sababu kwamba ameulizwa swali, ulishawahi kujutia kuoa na ukawa unaogopa kuachana na mke wako kisa unaogopa watu watakusema? Ndo akajibu. Akaja akasema kwamba da, nimejisikia vibaya sana dada alitaka jina yule, kwa sababu kwamba lakini pia yeye si alimchukulia mtu mwanamke wake, hakujua kama muosha uoshwa. Alimchukulia kwamba alivyomchukua tu akatangaza ndoa, kitu cha kujiuliza kama alimtoa kwa mtu na pia kwamba na pia watu watamtoa kwako. Anasema kwamba some of woman no shida kweli. Sijui maana gani huyu jamani, lakini anasema kwamba Haji Manara alimchukua yule mwanamke, nadhani alikuwa anamaanisha alimtoa kwa nani yule, kwa yule producer Yogo, mzazi mwenzake na RUSHAYNA. So huyu hapa anasema kwamba ulivyomchukua kujua kwamba umetoa kwa mtu na wewe pia watu watakuja kukuchukulia pia vile vile. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.